Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya kuwa ni mwezi uliokuwa bora kuliko, bimaana mtu anayefanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ibada ambayo ndani yake kuna siku ilikuwa ni bora kuliko masiku mengine, basi anakuwa amepata kheri kubwa sana na neema kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ibada na amali zinazofanywa ndani yake zinakuwa na malipo mudhaafa, maradufu kuliko zinazofanywa katika miezi mingine. Kwa katika moja ya mambo ambayo Muislamu anahimizwa kuyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao wengi katika watu huwa wanayaacha kuyafanya au huwa wanaona kwamba ni kawaida kuishi katika hali hiyo, basi ni moja la jambo la kuunga udugu. Mwezi huu kutokana na fadhila zake, mtu anayefanya juhudi ya kuhakikisha yuko karibu zaidi na ndugu zake, jamaa zake wa karibu, anaunga koo zake, hataki kuachana na ndugu zake, akawa ni mwenye kukadimu msaada, kuwasaidia wenzake, kuwatatulia matatizo yake, basi huyu mtu anahesabika au anapata daraja nyingi sana katika miezi mingine. Sasa vipi hali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi, mtu ambaye anapenda na anafurahishwa, anatamani kwamba umri wake ufanywe kwa mrefu, umri wake uweze kuwa mrefu, wayubsata lahu fi rizqihi, na aweze kukunjuliwa riziki yake, Allah amfanye kuwa au ampatie riziki kwa wepesi na ilokuwa nyingi yenye kuwa na baraka, wayudfa anhu mitata su, na aweze kuondoshewa kifo kibaya, na aweze kuondoshewa kifo kibaya. Mtume anasema falyattaqillah, basi na amche Allah subhanahu wa ta'ala, waliyasila rahimahu, na aunge udugu wake, jamaa zake wa karibu, koo zake aunge, asiwe mwenye kujikata. Kwa sababu ya mtu kuongezewa umri, umri wake kufanywa kuwa ni mrefu wenye kuwa na baraka ndani yake, kuwa na riziki ambayo inapatikana kwa njia ya wepesi, kuwa ni mtu ambaye anaepushiwa na vifo vibaya, vifo vyenye kufedhehesha, basi kubwa ni kuwa mcha Mungu, lakini vile vile ni kuunga udugu. Kwa tujitahidi katika huu mwezi wa Ramadhani, tufanye ni sehemu ya kuweza kuunga ndugu zetu, koo zetu. Wale jamaa ambao tumewakata basi tuwarejeshe katika mstari. Wale jamaa ambao tumewatenga hatuwasaidii na hali tunakuwa na uwezo wa kuwasaidia, basi tuwasaidie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani utapata fadhila za kuweza kumsaidia ndugu yako Muislamu, lakini vile vile kuweza kuunga koo yako, na utakuwa ni katika watu ambao waliopata hizi kheri tatu ambazo zimetajwa katika hadithi hii. Kwa hiyo tuikimbilie kheri hiyo, tuifanye katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kufaulu duniani na kesho akhira. Mimi ndugu yako Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.